Bwana Yesu asifiwe tena asubuhi ya leo. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya kuamka salama nikiwa na afya njema, nikiwa mzima wa afya ya kutosha. Asubuhi hii ya leo ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kwa nguvu zake na kwa uwezo wake ambaye amenijalia nimeweza kufika salama na nimeweza kuamka salama. Na wewe nataka niseme na wewe asubuhi ya leo ili uweze kuwa pamoja nami ninapoenda kukuletea ujumbe wa neno la Mungu siku ya leo. Ujumbe wa leo ninakwenda kufundisha kwa habari ya kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kusudi la Mungu juu ya maisha yako ni jambo la msingi sana kulielewa. Kuelewa kusudi la Mungu juu ya maisha yako ni kitu cha msingi sana kuelewa. Na unapoelewa kusudi la Mungu juu ya maisha yako, itakusaidia wewe kufanikiwa, itakusaidia wewe kwenda mbele, itakusaidia wewe kuona mafanikio makubwa sana, itakusaidia wewe kuzijua mbinu za kufanikiwa, maana umeshalijua kusudi la Mungu kukuweka hapa duniani. Je, unajua kusudi la Mungu kukuweka hapa duniani? Unafahamu? Tutaangalia kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 12 na ule mstari wa kwanza na wa nne. Unaona jinsi ambavyo Mungu anamuita Abrahamu na kumpa kusudi. Mungu anamwambia Ibrahimu, toka katika nchi ya baba yako uende katika nchi usiyoijua, akubarikie huko nitambariki, naye akulanie nitamlani. Kusudi la Mungu juu ya Ibrahimu ni kutoka kwenye jamii ya baba yake. Baba yake Ibrahimu alikuwa ni kwa mzee Tera, na mzee Tera alikuwa ni mfanyabiashara wa miungu na sanamu, na alikuwa pia ni mwabudu sanamu na miungu. Kwa hiyo Mungu akaona akimbariki mtumishi wake Ibrahimu katika familia ya mzee Tera, watasema miungu yao ndio imefanya Ibrahimu amebarikiwa. Kwa hiyo ikabidi Mungu amwambie, ondoka hapo kwenye nyumba ya baba yako na ukoo wa baba yako, uende katika nchi usiyoijua, akubarikie huko nitambariki. Ndipo Ibrahimu akaondoka. Na maandiko yanasema kabisa wazi kwamba alipokwenda alikomwagiza Mungu katika nchi ya Kanaani, ambayo kwa sasa ndio nchi ya Israeli, Mungu alimbariki huko. Hata amewahi kwenda Misri, amewahi kwenda wapi, amewahi kwenda wapi, lakini alipoenda kwenye kusudi la Mungu, Mungu alimbariki. Nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa unayenifuatilia kwenye YouTube channel na TikTok kule, nataka nikwambie ukilijua kusudi la Mungu juu ya maisha yako, kufanikiwa ni lazima. Kwanza nini maana ya kusudi? Kusudi la Mungu ni mapenzi yake juu yako wewe. Kusudi la Mungu ni mapenzi yake juu yako wewe. Kusudi la Mungu ni kile Mungu anataka juu ya maisha yako. Kusudi la Mungu ni kile Mungu anafikiria juu ya maisha yako. Kitabu cha Yeremia sura ya 29:11 anazungumza anasema kwamba ninajua ninayowazia, ninawazia mema, kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo Mungu kile anachokuwazia, kile anachokufikiria ama kile kilichomfanya yeye akuumbe ndicho kinaitwa kusudi. Na hilo kusudi ndio litakalofanya uishi. Kuna mwingine kusudi la kuwepo kwake duniani ni kuwa mwimbaji, mwingine kusudi lake la kuwepo hapa duniani ni kuwa mwinjilisti, mwingine kusudi la kuwepo kwake hapa duniani ni kuwa mfanyabiashara, mwingine kusudi la kuwepo hapa duniani ni kuwa mkulima, mwingine mfugaji, mwingine ni mpiga gitaa, mwingine ni mpiga kinanda, mwingine ni mwalimu wa sekondari, mwalimu wa shule ya msingi, ni daktari au ni mchungaji au ni mwinjilisti. Ndio kusudi Mungu aliyomuumbia. Ukisoma kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza kabisa ule mstari wa 4, Mungu anamwambia Yeremia, Biblia inasema neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, kabla sijakuumba nalikujua, nami nalikufanya kuwa nabii wa kimataifa. Unaona sasa, Yeremia amezaliwa ni nabii. Yaani kusudi la Mungu juu ya Yeremia ni ili Yeremia awe nabii wa kimataifa, yaani mwakilishi wa ujumbe wa neno la Mungu, mwakilishi wa Mungu. Nisikilize kwa makini. Nini maana ya kusudi? Kusudi ndio hilo nimekueleza kwamba ni kile Mungu anataka juu ya maisha yako, ama ni kile kilichomfanya Mungu akuumbe kwenye maisha yako. Sasa kusudi lina mambo makuu yafuatayo. Jambo la kwanza, kusudi litakuchagulia maisha, litakuchagulia kazi ya kufanya. Hilo ni jambo la kwanza, kwamba kusudi linakuchagulia kazi ya kufanya.
Yaani huwezi kufanya kazi tu ili mradi unafanya. Kusudi ndio linaloamua ni kazi gani utafanya. Kusudi ndio linaloamua ni biashara gani utafanya. Kusudi ndio linaloamua utakuwa mfugaji, utakuwa mkulima, utakuwa nani. Kusudi ndio linaloamua. Ndugu yangu mpendwa, jifunze kutambua kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Jifunze kutambua kile ambacho Mungu amekiandika kwenye moyo wako, na kile kinachokusumbua ndani ya moyo wako ndicho Mungu anataka ufanye. Jambo la pili, anasema litakuchagulia mazingira ya kuishi. Unaona sasa, kusudi la Mungu linakuchagulia mazingira ya kuishi. Wewe unaweza kuwa umependa kuishi Dar es Salaam, umependa kuishi Mwanza, umependa kuishi Marekani, umependa kuishi China, umependa kuishi Arusha, umependa kuishi nchi yoyote, ama umependa kuishi eneo lolote, lakini kumbe hilo ulilopenda wewe kuliishi silo Mungu alilotaka wewe uishi. Mungu anataka uishi mahali fulani. Mungu anataka uishi Mombasa, Mungu anataka uishi labda Sirari, Mungu anataka labda uishi Tarime, Mungu anataka labda uishi Musoma, anataka uishi Bukoba, anataka uishi Kigoma, anataka uishi Uholanzi ama uishi Uingereza, ili Mungu atimize kusudi lake juu ya maisha yako. Kwa hiyo hata uking'ang'ana kuishi hapo unapoishi, kama siko Mungu alikokusudia uishi, hautaweza kufanikiwa. Kwa hiyo kusudi linamchagulia mtu mazingira ya kuishi. Haleluya. Kusudi litakuchagulia mazingira ya kuishi. Lakini jambo la tatu, anasema kusudi litakuchagulia mke wa kuoa. Unaona sasa, ukisoma habari za Biblia, Zaburi 1, Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza na watatu, Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri sio haki na wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Maana yeye njia ya Bwana, anasema maana njia ya Bwana huitafakari usiku na mchana. Mungu atakuchagulia, yani kusudi linakuchagulia mke wa kuoa. Si kila mwanamke unaweza kuoa, si kila mwanamke unaweza kumuona ukamchukua, si kila binti unaweza kumuona ukamchukua, si kila kijana unaweza kumuona ukaolewa naye. No, kusudi la Mungu linakuchagulia mke wa kuoa. Mungu amewahi kunipa ujumbe siku moja, akaniambia kuna mchungaji ameokoka, amejazwa na Roho Mtakatifu na ana wito ndani yake wa utumishi, lakini mke wake hajaitwa. Na kuna mama mchungaji ameokoka, amejazwa Roho Mtakatifu na nguvu za Mungu ziko ndani yake na ana wito, lakini mume wake hajaitwa, ijapo naye anaitwa mchungaji na anafanya kazi ya uchungaji, lakini hajaitwa. Kunaweza kuona kusudi lipo kwa mwanamke, lakini mwanamke ndiye anabeba huduma ya mume wake. Lakini pia Mungu akaniambia kuna mwanaume ni mchungaji ameitwa na mke wake pia ameitwa. Kwa hiyo wote wawili wameitwa, na wanapokuwa wameitwa wanatumikia kusudi ambalo Mungu amewachagulia, wanatumikia kile ambacho Mungu aliwaambia. Na ndiyo maana siku moja nilikuwa naambiwa na Roho Mtakatifu kwamba kuna mambo manne ambayo Yesu aliyafanya. Jambo la kwanza, aliwasikiliza watu waliomjia wana matatizo na shida mbalimbali, aliwasikiliza. Lakini jambo la pili, alinyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Lakini jambo la tatu, aliwapenda watu anaowahudumia. Lakini jambo la nne, alitimiza wito wake, alitimiza huduma yake. Huwezi kutimiza wito wako na huduma yako ikiwa tu haulijui kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Kusudi la Mungu juu ya maisha yako ndio linaloamua utaishije, ndio linaloamua utakula nini, ndio linaloamua utavaa nini, ndio linaloamua kila kitu, kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Lakini jambo la nne kuhusu jambo la nne kuhusu kusudi ni kwamba kusudi litaamua ustawi wako zaidi. Yaani kusudi la Mungu ndio linaloamua ustawi, yani mafanikio yako. Kusudi la Mungu ndio litaamua ufanikiwe vipi, ufanikiwe kupitia kilimo, ufanikiwe kwa namna gani, yani utastawi vipi, uweze kumiliki magari, uweze kumiliki manyumba, uweze kumiliki mafanikio makubwa makubwa, uweze kuwa na mali, watoto wako wanasoma mpaka vyuo vikuu, wamefanikiwa, wana maisha mazuri. Kusudi ndio litakaloamua ustawi. Ustawi wako utakuwaje, maisha yako yatakuwaje, hali yako itakuwaje. Ukiona mtu anaendesha magari, ukiona mtu amejenga nyumba, amejenga magorofa, ana kila kitu kizuri, usihangaike kupambana naye, hangaika kujua kusudi Mungu aliyomwandikia huyo mtu ni nini. Yaani usiende kwa wachawi ukamroga, usiende kwa waganga kienyeji ukamroga, usiende mahali popote ukapambana naye kichawi na kishirikina, hakuna, unajisumbua bure. Kusudi la Mungu ndani yake ndio linaloamua anastawi vipi, ndio linaloamua anafanikiwa vipi, ndio linaloamua na anapataje, anawezaje kuinuka katika maisha yake, ndio linaloamua. Lakini nataka nikwambie, uking'ang'ana kwenda kwa waganga kienyeji kuchukua nyota za watu, unataka kuziharibu, unataka kuharibu kusudi la watu, Mungu atakupiga na hata ukipambana naye hautaweza, kwa sababu huyo mtu ndivyo alivyoandikiwa. Unafikiri angeanza kushindana na kusudi la Mungu juu ya Yesu? Yesu alipokuja hapa duniani, Yesu alipokuja hapa duniani, lengo lake lilikuwa ni kumkomboa mwanadamu na alitimiza. Alitimiza. Mafarisayo walijaribu kupambana naye, makuhani wakuu walijaribu kupambana naye, serikali ya Kirumi ilijaribu kupambana naye, lakini ilishindwa. Hata kama waliweza kumuua kimwili, lakini Yesu alifufuka siku ya tatu, wakashangaa, na akawa na injili yenye nguvu. Aliponya wagonjwa, aliponya wenye shida mbalimbali, aliwafungua wenye mateso mbalimbali, akawaweka huru. Sikiliza nikwambie, Mungu akiweka kusudi ndani ya maisha ya mtu hakuna anayeweza kuzuia. Ya mwisho ambayo itakuwa sasa ni ya tano, anasema kusudi linaamua hali. Anasema inaamua hatima yako kwa ujumla. Anasema kusudi la Mungu juu ya maisha yako linaamua hatima yako kwa ujumla, yaani ule mwisho wa maisha utamalizaje, itakuwaje, hali yako itakuwaje. Mungu anaamua, yani ile kusudi aliloweka ndani yako linaamua. Ushawahi kuona kwenye maduka biashara zote zimekosa expired date? Umeshawahi kuona? Hakuna. Kila bidhaa unayoiona dukani, kila kinachokiona dukani kina expired date, yaani kina mwanzo halafu kina mwisho wake. Sasa na maisha ya mwanadamu yana mwanzo na mwisho wake, na hatima iliyoko ndani ya mtu ama kusudi iliyoko ndani ya mtu ndio linaloamua hatima yake, ndio linaloamua kusudi la maisha yake, mwisho wake ni upi. Nataka nikwambie ndugu yangu mpendwa, usijaribu kupambana na mtu, unataka kumuua, unataka kumwangamiza, unataka kufanya vituko vya ajabu juu ya maisha yake. Sikiliza nikwambie, kusudi Mungu aliloweka ndani ya moyo wake ndio litakaloamua ataishije, ndio litakaloamua atastawi vipi, ndio litakaloamua mwisho wake ni upi. Wapo watu wameenda kwa waganga kienyeji, wamejitahidi kuroga sana kwamba huyu mtu afe, huyu mtu angamie, biashara zake ziporomoke, kazi yake iporomoke, apate ajali kwenye ndege, apate ajali kwenye gari, apate ajali hata kwa baskeli, apate ajali hata kwa kujikwaa kwa mguu, apate ajali hata kwa gari. Imeshindikana kwa sababu kusudi la Mungu juu ya mtu huyo ni la Bwana mwenyewe na lina mwanzo na mwisho wake. Yaani mtu hawezi kufa kabla wakati wake, maanake Mungu ndiye anayeamua. Na hata kama kuna dhuluma zozote zinazojitokeza kwa vifo, lakini havitaweza kumuondoa yule mtu duniani, kwa sababu Mungu amekusudia kumbariki, Amekusudia kumuinua, amekusudia kumfungulia milango, amekusudia kumweka huru huyo mtu, amekusudia kumfanya hivyo alivyo. Ndio maana unakuta mwingine alizaliwa lakini ameandikiwa ni rais wa nchi fulani, amezaliwa lakini ameandikiwa ni tajiri wa kwanza, ameandikiwa hiki, ameandikiwa kuwa mchungaji, ameandikiwa kuwa mwinjilisti, ameandikiwa kuwa nabii, ameandikiwa kuwa mwalimu, ameandikiwa huduma fulani. Kila alichoandikiwa na Mungu huwezi ukiondoa. Huwezi ukiondoa, never I tell you, huwezi kukiondoa. Mungu aliyekiweka ndani yake anamfahamu. Ndugu yangu mpendwa, nataka niishie hapo. Nataka niishie hapo. Inawezekana kuna watu wanapambana na wewe kuondoa kusudi la Mungu ndani yako, lakini nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, hawataweza. Hawataweza. Nataka nikutie moyo unaposikiliza ujumbe huu Jumapili ya leo, unaposikiliza ujumbe huu, hawataweza. They can never destroy you. They can never kill you. They can never destroy your purpose, destroy your vision, destroy your anything you have. They can never do that. Hawataweza kufanya chochote kwa sababu Mungu ni Mungu wa maajabu, ni Mungu wa miujiza, ni Mungu aliyekuumba akakuweka hapa duniani kwa kusudi lake maalum. Ndugu yangu mpendwa, unaposikiliza ujumbe huu usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kulike. Majina yangu naitwa Dr. Obed Sylvester Ndika, ni mchungaji na mwinjilisti wa kimataifa wa huduma ya PCN Tanzania, Power of the Cross for All Nations. Niko Sirari Border, niko Sirari Border, wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara. Ndio niko hapo namtumikia Mungu. Mungu aliniondoa Mwanza akanileta mkoa wa Mara ili nimtumikie. Huu ni mwaka wa 12 niko mkoa wa Mara nikifanya kazi ya Bwana. Sikiliza nikwambie, Mungu ni Mungu wa maajabu na ndiye anayejua maisha ya mtu ataishi wapi na itakuwaje. Hata Ibrahimu hakujua ataishi pale Mesopotamia, hakujua ataishi pale nchi ya Kanani. Mungu alimuondoa Mesopotamia akampeleka nchi ya Kanani ili aweze kuishi kwenye kusudi la Bwana. Haleluya. Sasa nataka nimalize kwa maneno haya. Nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Ninakiri makosa yangu na dhambi zangu. Mungu nisamehe mahali popote nimekosea kwa kujua na kutokujua. Mungu nisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na wale wote wanaopambana kuharibu na kusudi langu ndani ya moyo wangu washindwe katika jina la Yesu. E Mungu, ponya kusudi la moyo wangu, Ponya makusudi yako juu ya maisha yangu, unibariki, unilinde, unitunze, unifanikishe, niweze kufanikiwa katika maisha yangu tangu sasa na hata milele. Nami nitahakikisha nafanyia kazi kusudi lako. E Bwana, ninakuomba unitie nguvu na mafuta mabichi, nitakutumikia na niko tayari kutumikia. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ukitaka kunipata inbox kwa namba za kawaida, unataka kunipigia simu, unataka kunibariki, tumia namba 0759 23 30 26. Namba yangu ya simu ya Vodacom 0759 23 30 26. Naitwa Pastor Obed Sylvester Ndika, ni mwinjilisti wa kimataifa na mchungaji wa huduma ya PCN Tanzania, ni askofu wa makanisa ya PCN. Niko hapa mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, kata Sirari Boda. Mungu akubariki, Mungu akutende mema kwa jina la Yesu. Amen.